Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho hii bwana inaonyesha kabisa kwamba ni dalili nzuri kabisa kutoka kwake, kutoka kwa familia ya Harmonize. Nikisema familia ya Harmonize bwana, unaelewa kabisa kwamba watoto wa kiume bwana, ukiona kwamba mpaka mama mkwe au mwana mama yake amekukubali, basi moja kwa moja hiyo inakuwa umepitishwa. Kwa hiyo ukiona kwamba kama wewe ni msichana alafu ukaona kwamba mvulana mama wa boyfriend wako amekukubali, ujue kabisa kwamba wewe ndoa inanukia nukia. Hicho ni kitu ambacho ni very common, unaelewa? Na hata pia kwa mtoto wa kike naye baba mkwe akikukubali, basi of course mwanangu unaoa. Umeona bwana, eh? Hivyo ndio inavyokuaga. Watoto wa kiume wanakuaga karibu sana na mama zao, na mara nyingi sana huaga wanasikiliza kitu ambacho mama yake anachomshauri. Yaani watoto wa kiume siri zao nyingi zinakuaga kwa mama. Umeona bwana, hiyo ilikuwa hivyo, tuliona kwa Kanumba na wasanii wengine kibao ambao walikuwa ni maarufu. The same thing applies pia kwa Diamond Platnumz na hata kwa Harmonize pia ni hivyo hivyo. Sasa hili limejitokeza kwa Harmonize this time around, ni kwamba Harmonize bwana, mama yake mzazi ametua jijini Dar es Salaam Salasala, nyumbani kwa Harmonize kama panavyoitwa Konde Village. Ni kwamba mama mzazi wa Harmonize bwana yuko pale na yuko pale kwa muda kidogo sasa hivi, na amekuwa akifanya harakati za hapa na pale. Moja kati ya harakati ambazo tumeziona Mama Konde akiwa anazifanya pale ni kwamba amekuwa karibu sana na POSHY. Unaona bwana, hatujajua kwamba yani mama yake Konde ana ukaribu na POSHY, kwamba POSHY na Mama Konde wanaelewana vizuri au walikuwa wanawasiliana au washawahi kuonana before au hii ndo mara ya kwanza, kwa sababu hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja hapo awali. Lakini this time around inavyoonyesha ni kwamba wamepokeana vizuri sana, kwa sababu Mama Konde amemletea mpaka zawadi. Mama Konde bwana amemletea zawadi POSHY Queen, na zawadi yenyewe ni amemletea kanga hizi kama sikosei. Hizi ni kanga ambazo amemletea kama zawadi. Mama Konde Boy amemletea mkwe au amemletea POSHY kanga, kitu ambacho kimeonyesha kwamba wadau bwana wameona kabisa kwamba sasa hapa inaonyesha kabisa kwamba Mama Konde bwana amemkubali POSHY Queen. Yani Mama Konde amemkubali POSHY Queen kwa sababu hivi vitu hatujawahi kuviona before, yani hatujawahi kuona kwamba Mama Konde akiwa yuko karibu na wanawake wengine hao waliopita. Kama unakumbuka vizuri, hatujawahi kumuona Mama Konde akiwa amemletea zawadi labda Kajala, Sara au mwanamke yoyote yule ambaye Harmonize alikuwa naye katika mahusiano hapo awali, lakini huyu maybe kuna possibility hiyo inaonekana kwamba amemkubali kuliko hao wengine. Na hizi video bwana zimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni, kila unapopita bwana utakutana na hizi video zikiwa zinamuonyesha POSHY Queen akiwa anasasambua zawadi ambazo ameletewa na mama mkwe wake au mama mzazi wa Harmonize Konde Boy. Umeona bwana? So ni kitu kizuri na watu wengi sana kiukweli wamependa, na POSHY mwenyewe pia ukimwangalia amevaa kinyumbani haswa, yani amevaa kiheshima kuonyesha heshima vile vile kwa mama mkwe. Unamuona hapo POSHY amevaa dera, bonge moja la dera nini, ila bila shaka nyama lazima zitakuwa zinaonekana behind the scene, kwa sababu ndio hivyo alivyo. Lakini still dera bwana limekaa, na kichwani bwana hajaweka mawigi manini, hapana, amevaa amesuka nywele za kawaida kabisa za kurudi nyuma. Yani POSHY amekaa ki wife material leo kwa mara ya kwanza kabisa tokea tuanze kumuona. Siku nyingine hizo waga anaonekana kama kaslay queen fulani, lakini leo mbele ya mama mkwe bibie POSHY Queen bwana amekaa kinyumbani haswa na amependeza kweli kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano hapa, na by the way hii video imepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa POSHY, lakini hapa chini hii video imeshaanza kupostiwa katika page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba shoga yangu kaanza kukubaliwa ukweni jamani, ni mpaka raha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa amepost amesema bwana dai, bwana POSHY amekubalika ukweni, mnaona kishaanza kupewa mpaka zawadi. Kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba bwana POSHY Queen ameanza kukaribishwa ukweni kwa Wamakonde.
Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka hapo wadau wanakuambia kwamba ndoa this time around inanukia kabisa upande wa Konde Gang. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza, kwa sababu hili jambo bwana, watu wengi sana kiukweli wamependezwa nalo na comment zimekuwa nyingi. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Mini Agberry amesema kwamba bwana mwenzie alienda Mtwara akachuma hadi matembele. Kwa mtu hapa anaitwa Zoo Outfit amesema kwamba bwana, mimi naomba tu huyu dada asimgeuke Konde. Mwenzenu sina imani kabisa. Kwa mtu hapa amekuja amecomment sababu bwana, wao wakina mama mkwe, hao wakina mama mkwe ni wanafiki wangapi sijui huyu, na wala hata hawana habari. Okay, kwa mtu mwingine bwana, hivi ni mimi tangu Harmonize yuko na Poshy Queen sijaona anavuta ile sigara yake. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Naira Rose 2023 amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kuna mambo fulani vya mioshi Konde ameyaweka pembeni tokea aanze kuwa na Poshy Queen, tofauti na kipindi kile alivyokuwa na Kajala. Okay, huyu hapa anaitwa Kelly Kelly amesema kwamba bwana, hivi ni mimi mwenyewe nimeota mtu wa Krismasi au ni macho yangu? Hebu mtuambie vizuri bwana. Kwa ndio sababu bwana, kuna yule alipikaga kwenye kuni na moshi fum fum. Kwa mtu hapa anaitwa Njenga Maria anasema kwamba bwana, wenyewe tunaita maelezo hilo tenge. Kwa mtu mwingine amesema bwana, hivi Harmonize huyu ni wangapi kampeleka kwa mama yake? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Isha Chuka underscore amesema kwamba bwana, bwana Mama Konde mara ashaenda kwa mwanae. Watu wanacheka kwamba Mama Konde ameshaingia nyumbani kwa mwanae. Of course, unajua bwana, wa mama wako karibu sana na watoto wao wa kiume kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida kabisa, yani anaweza hata akahamia hapa, lakini angekuwa ni binti hawezi akaenda. Yani mama mkwe wa binti hawezi kwenda kukaa kwa mkwe, naelewa, ila mama mkwe wa mwanaume anaweza kukaa nyumbani kwa mwanae. Umeona? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wenzio akina Wolper walichuma mpaka matembele na Chingwea huko. Kwa mtu mwingine anasema unaona kabisa asimgeuke huko kama mimi. Kuna watu naona hapa wanaomba kweli kweli Poshy asije akaja kumgeuka Harmonize. Kuna mtu hapa anaitwa Cute Gina anasema kwamba bwana, hapo hajafanya haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kwa hiyo nyie wote hakuna aliyoona mti wa Krismasi ndani mpaka leo hii jamani. Done with internet. Kuna mtu mwingine amesema bwana, inshallah Mola wabariki ndoa yao ifanikiwe, amina. Kwa mtu hapa anaitwa Mama Agi amekuja ameandika kwamba bwana, sasa huyo mama amjui nani anamjua, anajua wote walipita, wengine walienda mpaka kwake, hamna hata jipya. Wanamuona, anawaangalia tu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana bora na nasema kwamba bwana bora mmesikia wenyewe kwamba kanga za Msumbiji ni nzuri, hazichuji, mje tu kuniungisha. Wadau wanakuambia kwamba Mama Konde bwana amenunua kanga Msumbiji, na anakuambia kwamba kanga za Msumbiji ni nzuri, hazichuji. Kwa hivyo basi ndio maana amemletea binti ambaye ndiye mkwewe, tunaweza kusema hivyo, mtarajiwa. Unajua Mama Konde ametoka kule Mtwara, na Mtwara kule ni mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Kwa hiyo maybe vitu vingi sana vya pale vinatoka Msumbiji, na unaambiwa kwamba kanga za kule hazichuji kabisa. Na ndo hizo ambazo amemletea Poshy Queen. Wadada wenyewe nadhani watakuwa wanaelewa hayo mambo. Kwa mtu hapa anaitwa Christina anasema kwamba bwana mama, kila mwanamke unamletea zawadi, unaletewa, haina hata raha jamani. Kuna mtu anasema kwamba yani Harmonize amekuwa kila akipata mwanamke anampeleka kwa mama yake. Kwa mtu mwingine bwana, wenzio akina Wolper walichuma mpaka matembele na Chingwea huko na pikisha wakaja wakaachwa. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli huwa anaitwa Lina 199 anasema kwamba bwana kiukweli Poshy ni mzuri. Kwa mtu mwingine anasema bwana hivi bado mnateseka tu mpaka leo hii. Kwa mtu anasema bwana kiukweli karibuni sana wapendwa. Kwa mtu anasema huyu mama atapokea wanawake mpaka akome. Anaitwa Mariana anasema kwamba bwana huyu mama atapokea wanawake mpaka akome. Aisee, kila demo anapelekwa kwa mama, hata inogi haitushtui tena. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Joyce amekuja amecomment akasema kiukweli huyu binti akivaa nguo ndefu anapendeza sana, akiwa anamaanisha kwamba Poshy Queen bwana akivaa maguo marefu kama hivi anapendeza sana. Yeah, of course ni kweli. Poshy ukimwangalia bwana Amependeza sana. Unajua kuna vitu ambavyo wanawake wengi sana hawajajua, wanadhania labda wakivaa manguo fulani hivi yale ya kisista du ndo anapendeza, ma makeup mengi, makope marefu, manywele yanatikisika. Sometime unajua bwana, msichana akiwa natural kama hivi anapendeza zaidi. So ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na hii tendency ambayo imeanza kuonyeshwa na Harmonize kwamba kila mwanamke anayempata anampeleka kwa mama yake? Huyu ni mwanamke kama almost wanawake wote ambao Harmonize amesha kudate nao, alienda pia kuwatambulisha kwa mama yake. So hili swala unalizungumziaje na unazungumziaje mwelekeo wa mahusiano ya Harmonize na POSHY Queen this time around, ikiwa tayari Mama Konde ameshakutana na POSHY? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.